Warembo kidogo na Gachagua yetu. Kijana yetu ameenda nyumbani.
Eyawa.
Tushampeleka nyumbani. Sisi kama watu wa Central hatusahau. Reason ya kwenda nyumbani tuliiba kondoo.
Eyawa.
Reason ya kwenda nyumbani tulipigia rais meza. Reason ya kuiza nini tunatetea airport isiuzwe. Muache kupea Gachagua depression.
Eyawa.
Mkumbuke Gachagua alikuwa deputy president. Na penye Gachagua sasa hizi yako Gachagua anaweza fanya ile kitu. Kwani sasa hivi Gachagua akikonda inawafurahisha?
Atakula kondoo
Gachagua akikonda sasa inafurahisha Wakenya. Na Gachagua mwenyewe ndiye alikuwa anatoboa siri ya serikali.
Akule kondoo.
Wewe wakati unapiga mdomo hapo unaiba ng'ombe, Gachagua alikuwa unasema aliiba kondoo. So tunasema hivi, hii Kenya ni sisi wote. William Samoei Ruto unafaa ujue Kenya umefanyia mtu leo ndio kesho utafanyiwa.
Eyawa.
Venye unang'oa Gachagua leo ndio venye wewe kesho pia utang'olewa. Watu wa Central si watu wa kusahau, si watu wa kubebwa hivi hivi unafikiria. Na mimi nikamwambia William Samoei Ruto, saa hizi huyo mwenye umeweka karibu na wewe, huyo advisor wako, kesho atakuruka. Huyo mwenye saa hii anakuadvise 2027 atakuruka. Serikali lazima ikuwe na advisor wewe, mimi sijasema tena huyo.
Anasema Kithure Kindiki.
Sema anaogopa. Sasa huyo advisor mwenye saa hizi unaona akuna advice 2027 utamuona tu bado na atakuruka, atasimama na wewe. Mr. Speaker, mimi nikiongelea maneno ya wasichana, hiyo ni ambayo inasemwa hapa. Msichana unauza shamba, unafundisha msichana, badala msichana kuruka. Wakati ulikuwa unaenda kuuza shamba, ulikuwa na yeye? Si wewe mwenyewe utamu ulikuwa unasikia nimekupeleka kwa shamba. Sasa kama utamu ikupeleka kwa shamba, unataka kuua yeye juu ya nini?
Chimba shamba.
Wakati amekula hii pesa, si wewe pia ulikuwa unamkula?
Sasa amekula.
Sasa watu wamekulana.
Sasa hakukula.
Mbona uwe msichana amekula pesa yako, ulikuwa unamkula, alikuwa anakukula, mmekulana.
Eyawa.
So wewe ukikuja hapo ukisema msichana umemfundisha, msichana amekuruka, wewe hiyo ni yako na watu wa kwenu.
Eyawa.
So Mr. Speaker, mimi nasema tunafaa tuheshimu warembo wetu. Hiyo ni kitu ya kwanza. Msichana ndio mtu mmoja every month ana attend. Every month. Wewe unaweza chapa tu kuni from Monday to Monday. Hakuna unafanya.
Eyawa.
Msichana ndio pia anazaa. Msichana ndio analea. Sisi wanaume ni kupeana tu mimba, wengi wetu kwanza wanaruka mimba hapa. Ukiambiwa ni mimba yako, unaambiwa mimi nilikula na CD. Asante. Na wewe umeruka ngapi? Mimi nimepewa ngapi?